Akiwa katika ziara yake ya kikazi nchini, Rais Museveni ameambatana na Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ziara hiyo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage amewataka Watanzania kushiriki katika uchumi wa viwanda na kuacha dhana ya kufikiri kuwa kiwanda lazima kuwa ni kikubwa.
Waambie Watanzania kila mmoja aingie kwenye uchumi wa viwanda. Viwanda sio kutengeneza kiwanda kama hiki, ukilima matunda mzee Bakhresa akayanunua, wewe unajenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo twende kazini, tutahesabu mapato siku ya mavuno.
Afisa uhusiano wa kampuni ya Bakhresa Group ndugu Hussein Sufian Hali amesema kampuni hii imefanya uwekezaji nchini Uganda na pia wanatarajia kufanya uwekezaji mwingine wa dola milioni 50 katika kipindi cha miaka 2 ijayo.
Pia kampuni imeamua kuwekeza katika uzalishaji, usagaji wa mahindi. Kampuni yetu itawekeza katika kiwanda kipya ambacho kitakuwa kina uwezo wa kusaga mahindi tani 500 kwa siku. Lakini pia tunategemea kuwa na maeneo ya kuhifadhia storage facility silos, ambazo jumla ya uwekezaji unaotarajia kufanyika ni wa zaidi ya dola milioni 50 katika miaka 2 ijayo.
Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni amehitimisha ziara yake ya siku 2 nchini na amerejea nchini Uganda. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.